Shallipopi ameachana na record label yake hiyo and ambayo ni Dapper Music kwa kile anachodai kuwa ni uvunjifu wa uaminifu na ukosefu wa uwazi kupitia Yes, exactly.
Transparency.
Na of course tumekuwa tukishuhudia cases kama hii kutoka kwa wasanii tofauti tofauti, hata kwetu hapa Tanzania kuna vitu kama hivi vinatokea.
Of course, yeah.
Ndio maana tunasema kwa hata wasanii ambao ni wanajitafuta, meaning upcoming artist, wawe makini sana inapokuja kwenye swala la mkataba, kwa sababu kuna kuwaga na ile I just want, I just want it.
Wanakuwaga wako mbio kusign kwa sababu mtu anataka kutoka. I just, yani ile mtu yuko so desperate yani.
Sasa angalia kama kwenye hicho kipengele ambacho alitakiwa baada ya kuvunja mkataba asitoe ngoma yote mpaka 2026.
Yeah.
Pengine yeye aliona kwamba like, mimi mnanisign, yani mimi sitoki humo, unajua. Alafu asijue kwamba baadaye vitu vinaweza vikatokea and then mkataba ukavunjika, na ndio hiyo inakufanya sasa mkataba umevunjika utakiwi kutoa ngoma mpaka 2026. Na ndio kwanza 2025.
Exactly.
So kama unakumbuka, Februari 21 ameachia hiyo ngoma.
Lakini
Yeah.
Ehe, na record label yake hiyo hapo wakaenda kwenye mitandao tofauti, kwenye platform, yeah,
Wakaishusha.
Wakaishusha.
wakashusha. Lakini jamaa amepambana vile ambavyo anaweza. Ndio maana mwanzo nikasema kwamba ndio ile ya kusema when Jesus say yes nobody can say no.
Yeah. Very true, very true. Ngoma
Finally ngoma
Exactly.
imerudi.
inafanya vizuri.
Anafanya poa sana.
Na unajua pia, yeah, unajua pia ni vyema kwa wasanii ambao wanajitafuta wakafanya research kwa hizi record labels ambazo pengine, yeah, au kuwa na mwanasheria, lakini pia kufanya
Au kuwa na mwanasheria
Ngumu.
research in detail, kujua zaidi kuhusiana na hizi record label for example kabla ya kuingia mkataba.
kabla ya kuingia mkataba. Yeah.
Lakini pia inapofikia hatua ya kupewa mkataba, hebu jaribu kuupitia kipengele baada ya kipengele. Unaweza ukaseek advice kwa mwanasheria au kwa watu ambao wako na experience kwenye hii industry, especially inapokuja kwenye maswala hayo. And I'm saying that kwa sababu according to sources ni kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Dapper Music, yani hiyo record label, kuingia migogoro na wasanii wake. Kwa mfano Say Vibes alivunja mkataba nao sababu mbalimbali ikiwemo ahadi za uongo, kushindwa kumpeleka international.
Kwenye international market, yeah.
Yes, exactly. Na wakampiga marufuku kuachia muziki wowote mpya.
Na wamekuwa wanaitumia sana hii.
Exactly, kwa muda wa miezi 13 ijayo, kitu ambacho it's not fair, you know?
Yaani ni mwaka mzima. Maana unampoteza msanii kabisa kwenye ushindani kwenye
Yeah, definitely.
Wasafi Soap, usafi kama wote.